Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Suleimani Mbogo, mwalimu wetu huyu anatufundisha vitu vingi. Leo tukasema sio mbaya tujifunze vitu vya kisayansi zaidi. No, tunatumia Biblia, tunatumia Qur'an, lakini ni kitabu kipi ambacho kinatupa uhakika wa rejelea? Kwa sababu sisi wanadamu ambao wanasema ni watu wa facts wanaishi kwa sayansi zaidi, lakini tuna vitabu vya dini ambavyo vyenyewe hasa vinadili na imani, hasa nini unaamini na nini huamini, wakati kwenye sayansi ni kitu cha fact kwamba ututhibitishie ndipo tukuamini. Sasa tukasema kati ya hivi vitabu kipi hasa kinaweza katuelekeza ukweli? Leo tuangalie sayansi ya uumbaji kutoka katika hivi vitabu, tuone kitabu kipi hasa kinaweza kutuambia vizuri sana, kutufafanulia kuhusiana na uumbaji. Ustadhi, asalamu alaikum, habari za leo?
Salama, habari za siku mbili tatu.
Habari ni nzuri kabisa. Tusome leo somo bwana la sayansi kutoka kwenye hivi vitabu viwili. Tunajua tupo Waislamu, tupo Wakristo ambao wengi tumekuwa tukifuatilia hii channel na wengi tunafuatilia masomo yako tuweze kujua zaidi. Sasa tunataka sayansi kutoka kwenye Qur'ani, kutoka kwenye Biblia. Alafu tuone ipi hasa inatupa fact tofauti na nyingine ambayo labda inaweza inatulazimisha zaidi kuamini kuliko kutupa ushahidi, kwa sababu imani ni bila ushahidi, ila sayansi ni kwa ushahidi kwanza ndipo tukuamini.
Vizuri kabisa. Kwanza niseme alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, ama ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo nataka tubezi katika kuelezea jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyoumba. Tutagusa kidogo kuhusu science, lakini kwanza tutabezi sana katika maandiko kwanza. Na mimi kama Muislamu nasema kwamba hakuna kitabu ambacho kimeelezea vizuri uumbaji zaidi ya Qur'an. Yaani katika vitabu vyote vya kiimani hakuna kitabu ambacho kimeelezea vizuri namna gani na jinsi gani Mwenyezi Mungu ameumba kwa ufasaha zaidi ya Qur'an. Na tutaenda kutazama huko. Na naamini kwamba vitabu vyetu vya imani katika watu wa imani mbili, kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya Wakristo. Wakristo wanaamini Biblia na wenyewe wanaipa jina kwamba Biblia ni jibu. Lakini mimi leo nataka niwafahamishe watu kwamba Biblia ni swali, Qur'an ndio jibu. Kwa sababu kwanza, kabla sijaanza, ni kwamba katika mada zilizotangulia baadhi ya watu wa comments, kuna wengine wanasema usichanganye dini na sayansi kwa sababu wanasayansi hawakubaliani na Mungu kwamba yupo. Nasema hao ni wanasayansi wa kizamani. Lakini kwanza katika vitu ambavyo nataka niseme ili kwamba niwe na kitu ambacho kinanisababisha niwe ninaenda katika tafiti za kisayansi. Kwanza wanasema kitaalamu, wanasema in the case of Islam the attitude toward science was general speaking quite different. Nothing could be clearer than the famous hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunaambiwa katika habari ya kuelekea yani tabia na kuielekea sayansi, yani kimsingi na kwa uhakika zaidi ni kwamba Qur'ani, yani Mtume swalla salama, yani kitu ambacho unaweza ukathibitisha ni kwamba hakuna zaidi kwanza Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambazo ni maarufu. Sema Waislamu huwa wana kawaida ya kusahau. Kama aliye comment ni Muislamu, mimi namkumbusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utilibul ilmu alau biswin, seek for science even in China. Haya maneno karne ya 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza, anasema tafuteni science hata katika miji ya China. Sasa jiulize kwamba hata wanasayansi wameitafsiri hivyo hiyo hadithi kwamba anasema seek for science even in China. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao amesema utilibul ilmu walau biswin, yani tafuteni elimu hata katika miji ya China. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam China amekusudia nini? Kwa sababu chimbuko la dini, chimbuko la ilmu ya dini ni katika bara Arab. Kwa maana pia chimbuko la dini, chimbuko la elimu inayohusiana na mambo ya dini ni Middle East. Na tunaamini kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu tunaona Iraq katika miji ya kwanza ya awali ambazo elimu zimepatikana, Spain ambao kuna chuo kinaitwa Cordoba. Na ndio maana miaka iliyopita, karne zilizopita, wanasayansi wengi ambao watu wameegemea Marekani sasa hivi, lakini wanasayansi wengi walienda kusoma pale Cordoba, walienda kusoma Iraq, kwenda kusoma mambo ya kisayansi, kwamba elimu ya sayansi ilikuwa ndio elimu ya Kiislamu. Lakini kwamba watu Waislamu baadhi wameshindwa kuelewa historia ya Uislamu ikoje. Na ndio maana ukisoma historia vizuri utakuta hata mambo ya mahesabu, kuna hesabu inaitwa algebra. Algebra ni hesabu ambao wataalamu wote wanajua kwamba imetokana na elimu ya Kiislamu. Ni elimu ambayo ni maarufu, hata yale mahesabu yanajulikana hivyo. Lakini ni elimu nyingi, sio hiyo tu, kwamba wazungu walichokifanya ni kubadilisha majina. Yule alikuwa anaitwa Al-Jabir, maana yake ndiyo mvumbuzi wa hesabu zile, lakini sasa wakabadilisha jina wakaita algebra. Huwezi kujua kwamba hilo ni jina la mtu, lakini yule alikuwa anaitwa Al-Jabir. Kwa hiyo ukisoma historia utagundua hilo. Lakini Mtume swalla salama karne ya 7 anawaambia Waislamu kwamba ndio hadithi ambayo tumeinukua, ambao Mtume swalla salama anasema utulbul ilmu walau biswin. Sasa kama Mtume swalla salama amekusudia kwamba tutafute elimu hata katika miji ya China, kwani China kuna maswahaba kule, walikuwepo maswahaba? China kuna vyuo vya Kiislamu kule? Hapana, kilichokusudiwa hasa ni science, kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa wagunduzi wa utaalamu wa kisayansi, China ikiwemo. Karne ya 7 Qur'ani inashuka, Mtume swalla salama anazungumza kwamba Waislamu pia watafute elimu, yani tafuti hata katika miji ya China. Kwa hiyo ingekuwa China kuna vyuo vya kidini, tungesema Mtume ameelekeza tukasome Qur'ani kule, lakini kilichoelekezwa ni kusoma tafiti. Hiyo ni hadithi ya kwanza. And another hadith which says that the search for knowledge is strict duty for every Muslim man and women. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na hizi zote ni hadithi ambazo ni maarufu, kwamba talbul ilmu faridhatu ala kulli muslimi wa muslima, kwamba kutafuta ilmu ni faradhi, ni lazima kwa Muislamu mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo leo tutaona ni jambo la ajabu kwamba Muislamu ahoji kwamba kwa nini uzungumzie masuala ya kisayansi. Inaonekana pia watu hao wana mfumo huo, tuwakumbushe, kwa sababu elimu, Muislamu unatakiwa wewe uwe engineer, uwe daktari, ndio unapotakiwa. Sio Muislamu tu kwamba eti ukisoma Qur'ani ndio ubakie madrasa tu umetulia. Hapana, sio Uislamu unapotaka hivyo, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambao ni mwongozo wa mwanadamu kimwili na kiroho. Sasa leo nimekusudia kwamba nielezee namna gani, jinsi gani tumeweza kufundishwa katika Uislamu na Mtume swalla salama na mafundisho ya Qur'ani kwamba jinsi gani Mungu, Mwenyezi Mungu yani ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Sasa nianze kwa kusema, na nitaweza kuweka rejea pia. Ukisoma katika kitabu As-Sadiqul Amin ukurasa 184 unaweza ukapata pia wanavyuoni wamekuwekea hapo rejea. Lakini Mtume swalla salama anasema kitu cha kwanza alichoanza kukiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika usemi mwingine. Kwa hiyo Mtume swalla salama anazungumza kwamba cha kwanza kuumbwa kabla ya vyovyote, yani ilikuwa ni nuru ya Mtume swalla salama. Kwa nini nuru ya Mtume? Nitakuja kufafanua. Lakini kitu cha pili kuumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kalamu. Kalamu ambayo imeweza kuorodhesha vitu vyote vilivyoandikwa katika karatasi ya ngozi. Rejea katika surati Tur sura ya 52 aya ya 2 na ya 3. Lakini kitu cha tatu kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliumba umande. Na hii ndio wataalamu walikuja kugundua kwamba mbingu na ardhi zimeumbwa, lakini inatokana na ni mchanganyiko wa hewa zote, silicon si nini, yani hewa takribani 26 ambazo zimehusika, kwa zile ambazo zinajulikana kuanzia 16, lakini ni zaidi ya 26. Kwa hiyo baada ya wataalamu hao, sitaki kubezi kwanza huko, lakini tunakuja kwamba kitu cha tatu ambacho amekiumba Mwenyezi Mungu ni umande ambao ndio imepatikana hewa. Kitu cha nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba upepo. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba upepo, akaumba viumbe ambao kutokana na huo upepo akaumba viumbe ambao wako chini ya ardhi ya saba. Kabla ya kuumba ardhi, Mwenyezi Mungu akawa ameumba viumbe kutokana na upepo, ambao viumbe ambao wako chini ya ardhi ya saba kabla ya kuumba ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiumba bahari kuu.
Kisha Mwenyezi Mungu akaumba viumbe kutokana na wale viumbe ambao wapo chini ya ardhi kabla ya kuumbwa ardhi. Vile viumbe Mungu akauamrisha upepo ukavisukuma vile viumbe vikaingia katika ile bahari kuu aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya viumbe vile kuingia katika bahari, bahari ikachemka, ikatoa moshi na povu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake akaumba kutokana na povu, akaamrisha povu kuganda. Baada ya povu kuganda, Mwenyezi Mungu akaumba ardhi moja ambayo asili yake ni povu, baada ya povu kuamrishwa kuganda. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ule moshi baada ya kuchemka bahari likatoa povu na moshi ukapanda juu. Mwenyezi Mungu akaamrisha moshi ukaganda. Baada ya kuganda moshi, Mwenyezi Mungu akaiumba mbingu moja. Kwa hiyo hapa tukapata mbingu moja na ardhi moja. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba mbingu saba kutokana na mbingu moja ambayo asili yake ni moshi baada ya kuamrishwa kuganda. Kisha Mwenyezi Mungu akaumba ardhi saba ambayo asili yake ni mapovu yaliyoamrishwa kuganda. Kwa hiyo ndio tukapata ardhi ambayo tupo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi saba. Hakuna kitabu ambacho kimeelezea jinsi gani Mwenyezi Mungu ameumba zaidi ya Qur'an. Na hii ndio tunagundua kwamba hata wataalamu walipokuja kugundua kwamba zipo galaxy mbalimbali katika ardhi na mbingu, ambazo zile zilizopo katika ardhi pia ziko saba. Lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake tumeona kwamba kuna ardhi saba na kuna mbingu saba. Lakini tukirejea katika Qur'an sura ya 65 aya 12, kuna maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya Qur'an. Na ndio maana leo wataalamu baada ya kugundua wakagundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi saba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitumia namba saba. Kwa nini ameitumia namba saba? Kwa sababu namba saba ndiyo iliyotumika ili Mwenyezi Mungu kuweka rekodi kwamba mbingu ziko saba na ardhi saba, na kuna matabaka saba katika ardhi na kuna matabaka saba katika anga. Kuna zile ionosphere, ozone layer, exo layer. Kwa hiyo zile sphere zile ziko saba za ardhi, ziko saba katika anga, ziko saba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaitumia namba saba. Lakini cha ajabu pia zipo aya saba ambazo zinazungumzia kuumbwa ardhi na mbingu. Ndani ya Qur'an ziko aya saba na nitazitaja hizo aya. Miongoni mwa aya hizo ni sura ya pili aya 29. Labda nitaisoma hii moja, nyingine nitazitaja kwa idadi ili nisirefushe sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwalladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi, tena akazielekea mbingu na akazifanya mbingu saba, ndiye naye ndiye mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo ukitazama hapa tunakuta Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba. Lakini nitasoma aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 65 aya ya 12. Sura ya 65 aya ya 12. Kwa hiyo tunakuta kuna aya saba ambazo zimetaja kuumbwa mbingu saba. Na miongoni mwa mbingu saba pia ameumba na ardhi saba. Kwa hiyo tunakuta Mwenyezi Mungu anaweka rekodi kwamba mbingu ziko saba na ardhi ziko saba. Kusoma katika sura ya 65 aya ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hiyo kwenye kuandika sura ya 65 aya ya 12. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Angalia Mwenyezi Mungu alipozungumza kiufundi hapa, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliye ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi kuwa mfano wa hizo. Kwa hiyo kuna mbingu saba na ardhi saba.
Na amri zake zinashuka baina yao, ili mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu, na Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kukijua vilivyo kwa elimu yake. Subhanallah. Huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. It is Allah who has created seven heavens and of the earth the like thereof, seven heavens. His command descends between them, heaven and the earth, that you may know that Allah has power over all things. And Allah surrounds, anasema Allah surrounds, comprehends all things in his knowledge. Kwa hiyo hapa ndio tunagundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia aya ilivyotulia kwamba Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kwa hiyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba na ardhi saba, na amri zake zinashuka baina ya mbingu na ardhi, ili mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu, na Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kukijua vilivyo kwa elimu yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza akakosoa mafundisho haya. Kwa hiyo natoa challenge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuna mtu, na hauhakika kwamba hakuna mtu anaweza akakosoa, ila anaweza akakosoa tu kwa utashi wake, lakini si kwa kukosoa kwa vigezo vilivyopo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza maelezo haya kwa ufasaha mkubwa kabisa. Kwa hiyo baada ya kuona aya hiyo, sasa nitaje orodha ya aya saba ambazo zimetaja kuumba mbingu saba. Kwa hiyo ni Qur'ani sura ya pili aya 29, Qur'ani sura ya 17 aya 44, Qur'ani sura ya 23 aya 86, Qur'ani sura ya 41 aya ya 12, Qur'ani sura ya 65 aya ya 12 ambayo tumeisoma, na Qur'ani sura ya 67 aya ya 3, na Qur'ani sura ya 71 aya ya 15. Na wataalamu wamegundua, lakini Qur'ani karne ya saba imetaja neno siku, ambao Qur'ani nzima neno siku limetajwa mara 365. Neno siku ndani ya Qur'ani limetajwa mara 365. Na leo ukifanya hesabu hapo utakuta siku 365, ambao mwaka mzima una siku 365, masaa 5, dakika 46 na sekunde 48. Hiyo ndio umepata mwaka mzima. Na ukisoma Qur'ani sura ya 9 ya 36, sura ya 9 aya ya 36, hapa nakuja katika kalenda sasa. Alafu kuna kitu nataka nikiongeze hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 9 aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo ya 36 anasema maneno haya 9:36, ambao hii huwezi kukuta katika kitabu chochote. Mwenyezi Mungu anasema bismillah, hii aya haianzi kwa bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddata shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika dinul qayyim. Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya miezi katika mwaka kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika hukumu na ilmu ya Mwenyezi Mungu tangu siku alipoziumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo karne ya saba Qur'ani inatupa mpaka kalenda. Kwa nini inatupa kalenda? Tutaona sasa kuna vitu lazima tuvitafute. Tutaangalia kuna kitu kinaitwa characteristic of the sun and the moon. Characteristic of the sun and the moon. Kwa hiyo tutatazama mwenendo wa jua na mwezi, kwa sababu kalenda hatuwezi kuipata. Kuna kalenda mbili. Kuna kalenda ya jua na kalenda ya mwezi. Kwa hiyo ukitazama kwa mujibu wa Qur'an, kalenda zote mbili zimetajwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kwa kutokuelewa ikalenda ambayo inatumika katika kuchukulia mishahara, Kuna baadhi ya watu hawajui kwamba kalenda hii pia Mwenyezi Mungu ameitumia ndani ya Qur'an, japo kalenda hii haitumiki katika ibada. Kwa hiyo kalenda inayotumika katika ibada na mahesabu ya mwaka wa Kiislamu inatumika kalenda ya mwezi. Kwa hiyo tunakuta kuna solar year na lunar year. Kwa hiyo kuna kalenda za aina mbili. Sasa karne ya 7 Qur'ani inaeleza kwamba idadi ya miezi katika mwaka kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Hii ni aya katika sura ya 9 aya ya 36. Lakini ili tuipate kalenda lazima upatikane mwenendo wa jua na mwenendo wa mwezi, kwa sababu lazima tuupate mchana na lazima tuupate usiku. Sasa ukisoma Qur'an katika sura ya 10, ukisoma Qur'an katika sura ya 10, sura ya 10 aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhi ja'ala shamsa dhiya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumi ya'lamun. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliyejalia jua, aliyelifanya jua kuwa mwangaza na mwezi ukawa nuru. Mwenyezi Mungu amefanya mwezi kuwa nuru, jua akalijalia kuwa ni taa, yani ni mwangaza. Akaupimia vituo ili mjue idadi ya miaka na hesabu nyingine. Na Mwenyezi Mungu hakuviumba hivyo ila kwa haki, anazipambanua ishara kwa watu wanaojua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisaba ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumi ya'lamun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye aliyelifanya jua kuwa ni mwangaza, kuwa taa, na mwezi akaufanya kuwa nuru. Hii kisayansi inakubalika kwamba mwezi hauna mwanga asili, kwa sababu tunaamini kwamba mwezi unaaksi mwanga kutoka katika jua. Kwa hiyo kama tumejua hivyo, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema itaalamu adada sinina wal hisab, kwamba lengo la Mwenyezi Mungu kuviumba hivi, hakuviumba bure tu, lakini hivi amefanya ili tuweze kupata idadi ya miaka, miezi, kalenda, ndio inakusudiwa hapo. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, kalenda kwa mujibu wa Qur'ani, kalenda mwaka una miezi 12 kama tulivyosoma katika sura ya 9 aya 36. Sasa swali pia naweza kauliza upande wa Biblia, kama kuna mtaalamu anaweza akaja akathibitisha kwamba kalenda kwa mujibu wa Biblia ina miezi mingapi, kwa sababu tunaamini kwa mujibu wa kalenda ya Kiyahudi, kalenda ya Kiyahudi ambao Wayahudi ndio waliotuandikia Bible, Wayahudi ndio waliotuandikia vitabu hivyo, ni kwamba kalenda ina miezi 13. Sasa kama kuna mtaalamu yoyote, na pia namkusudia Daniel kama yupo, Daniel Mwankemwa, nataka uzame hapo tuambie kalenda imepatikana vipi kwa mujibu wa Biblia, na kalenda mwaka una miezi mingapi.
Mwankemwa.
Na kama usipotoa vigezo, kwa sababu utakubaliana na kalenda ya Kiyahudi, labda yasiwe maneno yangu. Hebu naomba viandishi hivi vidogo, sijaja na miwani. Hebu nisomee hapa, watajie ukurasa wangapi Biblia ya Afrika.
Tunaanzia ukurasa namba 2205.
Shuka chini hapo kwenye mistari na kurahisishia tu hapo.
Inasema hivi, miezi sasa iliyopo huko. Maana yake kuna Ethanim ambayo ni Septemba, Oktoba, Heshwani au Mareshivani Buri, Oktoba, Novemba, Kislevu, Novemba, Disemba, Teveti, Disemba, Januari, Sheveti, Januari, Februari na Adari, Februari, Machi.
Naam. Endelea.
Mwezi wa 13 wa mwaka mrefu, Adar Sheni au V Adari huchomekwa kabla ya mwezi Adari na hivyo kuwa na shughuli za kidini ambazo kwa kawaida hufanyika katika mwezi wa Adari.
Natosha. Kwa hiyo tunakuta hapo kwa ushahidi unaonyesha kwamba kalenda hii ina miezi 13. Biblia ya Afrika kwa ukurasa huo uliotajwa, au ukichukua Biblia ya Afrika mwisho kuna maneno ya fahlasa, maneno ya mada.
Utaenda hapo utafuta neno kalenda, utakuta kalenda imeelezwa. Wasomi wa Biblia, wanachuoni wa Biblia wameeleza hapo. Kwa hiyo tunakuta kalenda kwa mujibu wa Biblia ina miezi 13. Qur'ani imesema idadi ya miezi, yani kalenda hapo ina miezi 12. Sasa nataka wale ambao nilivyozungumza kama awali kwamba Qur'ani ndio kitabu kilichoeleza vizuri uumbaji kuliko kitabu kingine. Lakini kuna kitu kingine nataka nikinukuu. Ukisoma Qur'ani sura ya 31 aya ya 10 au ukisoma Qur'ani sura ya 13 aya ya 2. Ngoja nifunue hapa tuisome. Nataka kuna vitu mimi naviweka ili watu wenye kufuatilia waelewe tunachokikusudia. Soma katika sura Ra'd aya ile ya 2. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati liqaumi. Anasema yufassilu al-ayati la'allakum bilqa'i rabbikum tuqinun. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya pili ya sura Ra'd, sura ya 13, Mwenyezi Mungu aliyeziinua mbingu bila ya nguzo, bila ya nguzo mnazoziona, ametawala kwenye ufalme wake na amefanya jua na mwezi ya mtii, kila kimoja kinakwenda katika kiwango maalum. Anayapanga mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anazipambanua ishara ili mpate kuwa na yakini kukutana na Mola wenu mlezi. Allah is He who raised the heavens without any pillars that you can see. Then He is tower, rose above the throne, really in manner that suits His majesty. He has subjected the sun and the moon to continue going round, each running in its course for a term appointed. He regulates all affairs, explaining the ayat, proofs, evidence, verses, reason, signs, revelation in detail, that you may believe with certainty in the meeting with your Lord. Kwa hiyo hapa tunakuta pia katika aya ya pili ya sura ya 13 kwamba Mwenyezi Mungu amezinyanyua mbingu bila ya nguzo. Sasa nataka tuiulize Biblia. Na ndio maana nawaambia leo wataalamu wanasema the Bible is not suitable for human consumption, kwamba Biblia haifai kwa mafundisho ya binadamu. Sasa ili nionyeshe ukweli wa haya ninayoyasema, sasa ili apatikane mtu wa kutetea hii hoja, Biblia inasemaje kuhusu, nisomee Zaburi 104 anzia aya ya pili. Zaburi 104 anzia aya ya pili. Hii inaweka hoja, naweka challenge pia kwa Daniel Mwankemwa na walimu wenzake. Hii inaweka challenge.
Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Kwa tunakuta kwa mujibu wa Biblia hapo kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu. Ameumba mbingu ambazo zina nguzo, nguzo zake ameziweka za ghorofa zimewekwa majini. Sasa pointi ya msingi ni kwamba ni Mkristo gani anaweza akathibitisha nguzo za mbingu ziko majini? Hapa tulipo, na bahati nzuri kwamba kameramani hapa ama muulizaji wa kituo hiki cha Simulizi Zone ni kwamba amevuka bahari hapo, amenifata huku Kigamboni. Sasa inawezekana kwamba bahari hii ndio nguzo za mbingu ziko hapo. Labda maji hayo yamekusudiwa ni maji gani? Kama nguzo ziko katika maji, ni maji ya bahari, maji ya mto, maji ya ziwa ama maji ya kisima. Kwa hiyo natoa challenge kwamba Qur'ani namna ilivyoeleza uumbaji, hakuna kitabu kingine ambacho kinaweza kikaeleza. Lakini katika mambo ambayo pia tumeweza kujifunza katika mada ya leo, tumesoma Qur'ani katika sura Ya 10 aya ya 5 kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua kuwa taa, yani mwangaza, na mwezi akaufanya kuwa nuru. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna tofauti baina ya mwezi na baina ya jua. Kwa hiyo ni viumbe viwili tofauti ambavyo vina nguvu tofauti. Sasa tukiitazama Biblia katika uumbaji, kama tulivyoanza kwa mujibu wa Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu saba, walladhi khalaqa sab'a samawat wa minal ardi mithlahunna, kwamba Mwenyezi Mungu sura ya 65 aya ya 12, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba. Biblia inasemaje? Hebu nisomee Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam.
Nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Sasa tumekuta hapo mwanzo kwa mujibu wa Biblia Genesis kwamba in the beginning, yani mwanzo kabisa hapo, yani katika lugha za kibinadamu katika vitabu vilivyoandikwa kuna kitu kinaitwa once upon a time, hapo kale, hapo zamani za kale. Kwa hiyo mfumo huu pia umetumika kibiblia kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nayo roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Endelea kidogo.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Tunaona Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaitenga nuru na giza. Kwa hiyo tunaona hapo imepatikana nuru, lakini wataalamu hapo watakuja kueleza, wanasayansi wanazungumza nini juu ya hilo. Endelea, maliza.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
Sasa ukisoma katika kitabu cha The Bible, The Quran and Science, ukisoma ukurasa wa 23, anasema in the beginning God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. Ambao pia hapa wameeleza kwa mujibu wa sayansi, lakini katika vitu walivyovieleza hapa wanasema and God, Mungu pale alipozungumza anasema and God said let there be lights in the firmament of the heaven, kwamba pale Mwenyezi Mungu anasema na iwe nuru katika anga ya mbingu. Anasema to separate the day from the night, kwamba ili itenganishe usiku na mchana. And let them be, anasema let them be, viandishi vidogo vinanisumbua, hebu naomba unisomea. Nimesahau miwani, wewe hapa napata shida sana kusoma.
And God said, let there be lights in the firmament of the heavens to separate the day from the night.
Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwamba na iwe mianga, yani Mungu anasema na iwe nuru. Baada ya kuifanya nuru, ili nuru iweze kutenganisha nuru na giza, yani nuru na giza.
And let them be for signs and for seasons and for days and for years. And let them be lights in the firmament of the heavens to give lights upon the earth.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu sasa baada ya kutenganisha nuru na giza, na hiyo sasa iwe mianga mikuu miwili ambayo itatenganisha usiku na mchana katika anga, ili iwe sababu ya kupata kalenda, yani iwe sababu ya mahesabu ya siku na miaka na miezi. Na
And it was so.
ikawa hivyo.
And God made the two great lights,
Kwamba Mungu akafanya mianga mikuu miwili.
the greater light to rule the day and the lesser light to rule the night.
Kwamba ule mwanga mkubwa uweze kuongoza mchana na ule mwanga mdogo uweze kuongoza usiku, kutawala usiku. Endelea.
He made the stars also.
Pia akaziumba na nyota pia.
And God set them in the firmament of the heavens to give lights upon earth,
Kwamba Mungu sasa akaviweka katika anga ya mbingu ili iweze kuweka mwanga katika dunia, katika nchi yani.
To rule over the day and over the night,
ili uweze kuongoza usiku na mchana,
and to separate the light from the darkness. And God saw that it was good. And there was evening and there was morning, a fourth day.
Kwamba Mungu sasa baada ya kuviongoza hivyo vikaweza kutenganisha usiku na mchana, kisha Mwenyezi Mungu ndio akaona kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa tunakuta haya yote yanafanyika siku ya nne ndio jua linapatikana. Sasa swali tunauliza kwamba imewezekana vipi kuweza kupatikana usiku na mchana siku ya kwanza ikapatikana kuwa siku hali ya kuwa mwenendo wa jua na mwezi hakuna? Kwa hiyo hii ndio wanasayansi wanakataa, wanasema haiwezekani. Kwanza hata pale Mungu kusema na iwe nuru, wanasayansi wamelipinga hilo kwamba haiwezekani kwamba iwepo nuru hali ya kuwa jua bado.
Okay.
Kwa hiyo jua bado halijaumbwa. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba Biblia kwa maelezo hapa, Biblia wanashindwa kuelewa na wanasema hapa haiwezi kukubaliana na sayansi kwa sababu hapa hivi vitu vyote vinakataana. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo, namuuliza Bwana Danieli na wenzake, ili tuweze kupata usiku na mchana kabla ya jua halijaumbwa, jua limeumbwa siku ya nne, imewezekana vipi kupatikana usiku na mchana hali ya kuwa jua bado? Yaani masiku matatu yaliyopita, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kabla ya siku ya nne ambayo jua limeumbwa, imejulikana vipi kwamba siku ya kwanza na siku ya pili mpaka ya tatu hali ya kuwa mwenendo wa jua na mwezi hakuna? Ndio maana mwanzo kuna kitu nimekitaja kinasema the characteristic of the sun and the moon, yaani mwenendo na tabia ya jua na mwezi, bado hivyo vilikuwa bado havijatokea, kwa sababu hapa tunaona kwamba Mungu ndio akaziumba na nyota pia ikapatikana katika anga ya mbingu, ili watu waweze kuongozwa wapate weza kujua kalenda ya siku na miezi. Kwa tumekuta ndani ya Qur'an idadi ya miezi katika mwaka kwa Mwenyezi Mungu, katika elimu ya Mwenyezi Mungu tangu siku aliyoumba ni miezi 12, lakini tumeisoma kalenda ya Biblia ni miezi 13. Kwa hiyo mimi kama Muislamu nasema kwa mujibu wa Qur'ani hakuna kitabu chochote ambacho kinaweza ikaelezea vizuri Mungu namna alivyoumba zaidi ya Qur'ani.